Nimefurahishwa sana vile vile na mambo yajayo katika utekelezaji wa majukumu yenu baada ya uzinduzi wa Kanzidata ya leo. Sina shaka kuwa ufanisi wa utekelezaji wa malengo mliojiwekea utaongezeka sana kutokana na kuwa kumbukumbu sahihi za kila mwanachama zinapatikana pia kwenye ofisi zenu, lakini pia mtaziweka kwenye mtandao. Vile vile Kanzidata itawawezesha nyie kuwafuatilia na kuwasimamia kwa karibu sana madereva wenu ambao mmewasajili kwa njia nzuri ya kuimarisha mienendo ya utendaji kazi wao pamoja na kuwapa huduma zinazostahili. Hii inatokana na ukweli kwamba pasipo na taarifa sahihi ni vigumu kupanga mipango inayotekelezeka. Na kwa utaratibu huu mliojiwekea wa kutaka kuwatambua utendaji wa kila siku wa madereva wenu, basi tambue kwamba haki inaenda na wajibu. Nataka watumikie na nyie mboreshe maslahi yao. Nimefurahi kusikia makofi. Nilitarajia kusikia machache tu ya madereva peke yao, lakini leo kumepiga makofi na waajiri. Hongera sana. Hongera sana. Naweza kusema tendo hili la Kanzidata kwa maneno mengine ni kutaka kuwa na takwimu sahihi ili muweze kupambana na chachu ya uwepo wa mipango ya maboresho ambayo mnaanza kwenda nayo. Swala lingine muhimu ni azma yenu ya kutumia taarifa zilizoko kwenye Kanzidata kwa lengo la kusimamia usalama wa madereva wenyewe pamoja na magari yenu. Swala hili ni muhimu sana. Mmewekeza mitaji mikubwa, mmetoa ajira kwa madereva na wasaidizi wao wengi sana, lakini kumbuka mnatengeneza ajira nyingi sana kila ambapo mnasimama. Anakuja mziba pancha, kutoa huduma za mafuta, anatengeneza mifumo ya kielektroniki, lakini kuhakikisha kwamba lori linafanya kazi yake vizuri. Hao wote ni wadau ambao wanawategemea nyie kwenye eneo hili la usafirishaji. Naposema TATOA ina mchango mkubwa kwenye serikali ya kupunguza changamoto ya ajira, tunazungumza kutoka kwenye mioyo yetu, na hiyo ndio practice iliyoko kwenye platform. Endeleeni. Nataka nitumie nafasi hii kuwasisitiza sana TATOA, endeleeni kuzingatia usalama wa madereva wetu, endeleeni kuangalia usalama wa vyombo vyetu, na maslahi mapana ya madereva yasimamiwe kimsingi, iwe ndio ulinzi wao, ili waache kutelekeza magari barabarani na kuamua kwenda kuendesha kwenye makampuni mengine. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada nyingi na kubwa za kutosha kupanua wigo wa ufanyaji biashara kati ya Tanzania na nchi jirani. Wote mmeshuhudia mara kadhaa akifanya vikao na nchi ya Kenya, Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi na Msumbiji. Malengo ya vikao vile vya Mheshimiwa Rais ni kufungua fursa za kibiashara ikiwemo na sekta ya usafirishaji ambayo leo hii tunaitegemea kwa kiwango kikubwa kutuingizia mapato makubwa ya kitaifa, lakini nafikiri pia fedha za kigeni hapa nchini. Kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya kuwezesha sekta ya usafiri kuimarika kwenye maeneo yote, na nilianza kuzungumza jitihada zilizofanywa kwenye barabara, bandari. Pia tunafanya kazi ya kuimarisha usafirishaji wa njia ya anga. Uimarishaji wa usafirishaji kwenye sekta nyingine haulengi kuua usafirishaji wa malori. Bado usafirishaji wa malori utaendelea kuimarika kwa sababu tumeshafungua milango mingi ya bandari ambayo inaingiza mizigo, na mizigo hiyo itabebwa na nyie